Ya imani yake katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu huenda kulingana na nia. Hauendi Uislamu kwa kulingana na hivi nilivyo mimi, nimevaa kanzu, kofia nyeupe, basi jina langu Muhammad, basi ni Muislamu. Bado Mwenyezi Mungu akwambia innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Hakuna qalu rabbuna Allahu kisha khalas. Daruri alistiqama. Fama lam tahsul alistiqama lam tadkhul fi mizan aliman falasta bimu'min. Twende katika matatizo ya hadithi na aya. Tulisema kwamba masala yana mivutano na wanao miminia mafuta masala haya wake zaidi ni watu ambao wataka kujitoa katika jukumu la kwamba wao wameamrishwa wafanye hili au wafanye hili. Mwanadamu ana majambo fulani hata akataka kufanyaje hawezi kuyafanya. Mimi niliumbwa mwembamba mweusi, siwezi kujibadilisha kujipa umbile nyingine. Mrefu ni vile vile mrefu na mfupi vile vile mfupi, huwezi kujibadilisha kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa khiyari, wa hadainahu najdain inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumemwongoza njia mwanadamu, hii ni ya sawa, hii ni ya makosa. Una uhuru wa kufuata unapotaka, una uhuru wa kuweza kuchagua ipi ya sawa, ipi ya makosa. Wa hadainahu najdain, tumemwongoza njia mbili, njia ya kheri na njia ya shari. Mwenyezi Mungu akwambia kesho siku ya Kiyama atakufanyia hisabu wewe mwanadamu kulingana na mema yako uliyofanya na mabaya yako uliyofanya. Tabu tulionao sasa, mambo yote Bwana mmilikia Mungu, wa matashauna illa an yasha Allah. Nina langu gani basi nikifanya baya basi ni yeye Mungu, na nikifanya jema ni yeye Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia udkhulul janna bima kuntum ta'malun, ingiani peponi kulingana na amali zenu mlikuwa mkizifanya. Wewe mwenyewe ndio unaoshika kala moto, ukiliona ukarudisha mkono, wataka kushika kisha ukaona ni kala mkono, ukarudisha mkono. Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe unakiona kitu cha ng'ara ng'ara ukafikiria dhahabu, ukinyosha mkono kisha ukaona kwamba kijijoka kijidogo, ukarudisha mkono. Ni wewe mwenyewe urudisha. Hapa ulipata uwezo wa kupeleka mkono na kurudisha mkono. Lakini katika saumu ya Ramadhani ulipata kufunga mwezi mzima mpaka Ramadhani ikimalizika, walisema kwamba sikujaliwa mwaka huu kufunga Ramadhani. Hukutaka kufunga, hukujaliwa, ulijaliwa. Afia ulipatiwa na Mwenyezi Mungu. Hukujaliwa vipi? Hoja hizi hazishikiliki. Mwivi mmoja alikwenda kaiba wakati wa Saidina Umar, karibu kukatwa mkono, kwamba la ya Amir Mu'minin, ngoja kwanza taratibu. Nini? Akamwambia wallahi saraktu biqudrati llahi, nimeiba kwa kudra ya Mungu. Umar akamwambia wa ana aqta'u yadaka biqudrati llahi, na mimi nitakukata mkono kwa kudra ya Mungu. Umeiba kwa kudra ya Mungu, nitakukata mkono kwa kudra ya Mungu. Lakini ndizo hoja zetu. Uko tayari katika jambo la Mungu useme kwamba sikujaliwa. Ukifanya la makosa ndivyo Mungu alivyonijalia. Lakini mimi hivi sasa nikampiga mmoja kofi hapa bila makosa yoyote, kisha kwamba lakini na kama Mwenyezi Mungu hakunijalia nikupige kofi, singekupiga kofi, ni Mungu amenijalia. Bwana Mungu kujalia kupiga watu makofi tu, mbona hakujalia kuwapa watu pesa? Hapa utanishikia hoja. Katika kofi hutokubali kwamba kuna kitu ni kudra ya Mungu.
Mjaala ya Mungu, jaala ya Mungu na kudra ya Mungu itakuja wakati wa kuwata kuswali, wakati wa kuwata kufunga, wakati wa makosa yoyote ambayo utafanya wewe, hapa hoja ni kudra ya Mungu. Lakini kwa lako hakuna kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema hivi, waman yudlilillahu falan tajida lahu nasira fama lahu min had. Yeyote ambaye atapoteza na Mwenyezi Mungu, hakuna yeyote ambaye aweza kumwongoza tena maadam amepoteza na Mwenyezi Mungu. Hapa akisha kuuma mtu aya hii huwa basi tena hataki kuondoka. Utatuambia nini? Aya iko wazi, naam iko wazi, lakini kitu hakiwi wazi ukashindwa kukijua maana yake. Kama kusema mtu alioangukiwa na mbuyu hana haja ya kupeleka hospitali tena. Mbuyu alimwangukia, tuna haja kumpeleka hospitali kufanya nini? Lakini tukisema kwamba mwenye kuangukiwa na mbuyu hatuna haja ya kumpeleka hospitali, huwa ndio kuna mbuyu umeanguka, kuna na mtu pia ameangukiwa na mbuyu. Na Mwenyezi Mungu akisema kwamba waman yudhlilillahu fama lahu min had, halimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ishampoteza mtu. Mwenyezi Mungu aizungumzia pawa zake kwamba yeye ana uwezo sana, na ikiva atampotosha mtu, atampoteza mtu, hakuna mtu wa kuweza kumuongoza. Ni kama Malindi hapa mathalan, akaja mkuu wa majeshi akatukusanya sisi kiwanja cha mpira au uwanja wa show kule, tukazungukwa na maaskari na mabomu na manini, silaha mbaya mbaya, na yeye ana uwezo akasema kwamba nikitaka kuwasagasaga hapa nitawasaga mara moja, hakuna mtu yoyote ambaye aweza kuwasaidia. Silaha ziko, askari wako, uwezo uko, akitaka kutusaga kweli, nani atakuja kutuhami sisi? Atatumaliza tu. Kwa hivi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema waman yudlilillahu fama lahu min had, ni kweli Mwenyezi Mungu azungumza pawa zake, uwezo wake. Akitaka kupitisha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu wa kuziwilia. Lakini alivyo Mwenyezi Mungu anavyotuambia ni kwamba in tashkuru yardahu lakum wala yarda liibadihi al-kufra. In tashkuru, mukishukuru Mwenyezi Mungu, yardahu lakum, ndilo linalomridhisha Mwenyezi Mungu, wala yardha liibadihi al-kufra, wala Mwenyezi Mungu haridhii ukafiri kwa waja wake. Mwenyezi Mungu hataki mtu awe ni kafiri, na akiwa mtu ni kafiri ni yeye mwenyewe amekuwa kafiri. Ndipo aya nyingine Mwenyezi Mungu asema kwamba lau kama angetaka Mwenyezi Mungu watu waamini, basi watu wote wangekuwa ni waamini, ni wenye kuamini, wote wangekuwa waumini. Lakini kila mmoja ameatiwa nafasi achague mahala atakapokwenda, kisha huko zile nyumba mbili zipate wakazi. Kwa hivyo nyoyo mwenyewe mwanadamu alivyo, kulingana na yale tuliyosema kwamba ala bidhikrillahi tatma'innul qulub innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Nyoyo, moyo ambao wansurufu mwanadamu, kuna moyo ambao waelezewa hivi: Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkati fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaituna. Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuzinawirisha mbingu na ardhi. Mathalu nurihi, mfano wa unawirishaji wa Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, kamishkati, ni kama shubaka, fiha, ndani ya shubaka lile, misbahu, kuna taa. Almisbah, taa yenyewe, fi zujaja, iko kwenye ukoa. Azujaja, ukoa wenyewe, kaannaha kaukabun durriyun, wafanana na nyota ya rangi ya kiduri. Rangi ya kiduri mimi sijui, lakini inaonyesha rangi nzuri. Yuqadu min shajaratin mubaraka, taa hiyo yenye sifa hizo inawashwa kwenye mti uliobarikiwa. Shajaratin mubarakatin zaituna, wa mzaituni, la sharqiya wala gharbia, hauko upande wa mashariki wala hauko upande wa magharibi, uko katikati. Yakadu zaituha, yakurubia mafuta ya taa hiyo, yudhiu, hutoa mwanga, mafuta yenyewe yakurubia kutoa mwanga, walau lam tamsashu narun, hata kama ile taa haikuwashwa, lakini mafuta yako tayari kutoa mwanga. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosifu. Huu ni moyo wa mu'min. Moyo wa mu'min uko kinamna hii, hata kama hajaenda kulinganiwa, yeye huwa uko tayari kuitikia mwito wa usawa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hamsahau Saidina Abubakar, asema wallahi, kila mmoja nilipokwenda kunilingania alifanya kinyezi kidogo na kusema kwamba nitafikiria, ila Abubakar hakufikiria. Na alipoendewa na waovu kwamba ehe, sasa utasema nini? Nini? Rafiki yako bwana ameleta mapia. Mapia gani? Asema antembezwa mbinguni, sijui ankwenda Baitul Maqdis jana alfajiri na asubuhi ankuja hapa. Mtasema nini sasa? Akamwambia wallahi la in kana qala fa huwa sadiq, ikiwa amesema kweli mimi namwamini. Unaambia mara mmeletwa wahi ya kadhaa ya kadhaa, akiniletea mimi humwamini hata kumwamini kwa hilo. Moyo safi ndio ile ashajara almubaraka azaituna la sharqia wala gharbia yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nurin yahdi Allahu linurihi man yasha, miangaza juu la miangaza. Yahdi Allahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu amwongozea kwenye nuru zake yule anayemtaka, ambaye ana utu wa kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ule upande wa pili, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ni wale ambao Mwenyezi Mungu atuambia au kadhulumatin fi bahrin lujiyin yakhshahu mawjun, ambao wao wenyewe hawawezi kujiona, wataonekana na nani? Kwa hivi tulielezea kwamba moyo mwenyewe, moyo huwa una kabilia ya kukubali uongofu, ukaenda kwenye uongofu. Kuna na nyoyo zenyewe zina kabilia ya kuendea kwenye upotofu, zikaenda kwenye upotofu. Si kwamba Mwenyezi Mungu amfunga fulani kamba na fulani kamba. Siku zote mimi akija masala hupiga mifano miwili, hupiga mfano wa kioo na mfano wa khusufi na kusufi, kupatikana mwezi na kupatikana jua. Asema kioo safi kikubwa, ukisimama sawa sawa utadhihiri vile vile kwenye kioo sawa sawa, na ukisimama umejipotoa utadhihiri vile vile umepotoka. Lakini hatuwezi kusema kwamba kioo kilikupotosha au kilikusimamisha. Kwa hivi kuna ilmu Allah, ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Ujuzi wa Mwenyezi Mungu ahata bikulli shay'in, umezunguka kila kitu. Kwa hivyo katika hadithi ile Ya mwanadamu kuwekwa tumboni kwamba aandikwe shaqiyun au saidun, au kama asemavyo mwenye kitabu cha Zubad, fasaifa shaqiyu shaqiyun fil azali wa saidu saidun fil azali. Si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ankufunga katika shakawa, lakini sasa wewe ulidhihiri katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu kwamba huyu fulani atakwenda kombo, na hakuna la kustajabiwa, kwa sababu lao tutaangalia mambo ya kileoleo tutaona kuna vitu vya kutufafanulia. Waweza ukaenda mahala dukani ukanunua kifaa, redio, saa au kifaa kingine, gari, waweza kwamba hii ina guarantee ya miezi 6 isende kwa fundi au miaka 6, na pangine ikaenda vile vile, kimalizika ile miaka guarantee, mara ukaona mara kutoka sumari hivi, mara kutoka sumari hivi. Alijuaje? Ukisema haiwezekani itakuwa kama Juha. Juha alikuwa uko juu la mti, anshika shoka hukata, ngaa iko hivi, yeye atakukata hapa, kaka hapa, kisha kakata hapa. Akapita bwana mmoja kwamba wewe taanguka wewe, amba kwenda zako, usikate taanguka, amba kwenda zako wewe. Akakata mpaka akamaliza, akimaliza likaanguka ili naye akaanguka. Akasikia tabu, akaenda akamtafuta yule bwana mpaka akamuona kwamba wewe na siku yangu akufa utajua. Pale naambia taanguka, ameanguka kweli, basi na siku akufa lazima niambie siku yangu akufa lini mpate kujitayarisha. Hakufikiria kwamba ule bwana kuna vipimo vya kiakili. Akamwambia basi nitajua, najua siku yako akufa. Kwamba nini? Akaambia ukiwa mfuatana na punda wako umebebesha mizigo, akishuta mara tatu jua siku zako zimekwisha. Siku ya mtoka bwana na punda wake, mara punda kwanza pu mwanda pu mbili pu tatu, bapa alijiangusha. Kwa siku zangu zimekwisha, ameshakufa. Basi tusiweni juha. Akaketi mpaka watu wanakuja kumbeba, bwana amekufa, bwana amekufa. Sasa kwao nkwapi? Akamwambia mimi nilipokuwa hai niko nikipita njia hii, ndipo kwetu. Sasa vitu hujulikana kwa vipimo. Kioo chilikudhihirisha unsimama wakati wewe unsimama sawa sawa. Hatusemi kwamba kioo kimekusimamisha. Ulijipindua ukadhihiri umpinduka kwenye kioo, hatusemi kwamba kioo ndicho kilichokupindua. Kwa hivi ujuzi wa Mwenyezi Mungu kama kile kioo, na wewe mwanadamu utadhihiri katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu kama namna unavyodhihiri katika kioo. Wale wanaotoa matangazo tarehe 15 mwezi utapatwa, utashikwa, tarehe 9 20 jua litashikwa, na tukiamka mwezi ukashikwa na jua likashikwa. Je, walikwenda wakaushikisha au walijua kwa vipimo fulani? Basi hawa binadamu, ikiwa binadamu wamfikiria hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afikiria mbali zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika kwamba mwandikeni fulani ni shaqi na fulani ni said, ni kwamba yeye mwenyewe alidhihiri katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu kwamba huyu atakuwa mbaya, kwamba haya mwandikeni mbaya, fulani atakuwa mzuri, mwandikeni atakuwa mzuri. Sasa sisi huwa hatujui, tukionana misikitini tutafasiriana vile vile ni Waislamu. Aweza mmoja wetu la qaddar Allah kwenda mpaka mwisho mara pup emadhihiri, ni yule ambaye alidhihiri kule, leo adhihiri na kwetu. Tumekwambia i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. I'malu, wajibu wako mwanadamu ni kufanya uliloamrishwa. Fa kullun, kila mmoja, muyassarun lima khuliqa lahu, atasahilishiwa kuliendea lile aliloumbiwa. Muovu atasahilishiwa kuendea uovuni kwake, na mwema atasahilishiwa kuendea kwenye wema wake. Mungu atufiishe Waislamu, atufishe Waislamu. Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kaffati al-muslimin.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi.